نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile pia kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu kisha ninazihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya khutba yetu ya leo ni mwendelezo wa khutba ya Ijumaa iliyopita. Kwa yule aliyehudhuria Ijumaa iliyopita atapata kufahamu kwamba unwani ya khutba hiyo ilikuwa ni unwani inayosema asbabu ijramu shabab, sababu zinazopelekea vijana kuwa wakora au wahuni. Tukataja kwamba tafiti mbalimbali za kielimu baada ya kwamba wamekubaliana hakuna mtoto anayezaliwa akiwa na tabia ya kihuni au tabia ya ukorofi au ukora, bali mtoto yule kuna mambo fulani yanayombadilisha yule mtoto akawa mwema au akawa mwovu. Tukaeleza tafiti hiyo ya kwamba mtoto kuwa mtundu au muhuni, kuna vitu ambavyo vinavyomsukuma mtoto kuwa na tabia kama hiyo au vijana kuwa na tabia kama hiyo. Na ndipo tukaeleza jamii inatakiwa kuweza kutatua tatizo hili baada ya kujua sababu zinazowapelekea vijana hao kuwa wahuni, na sio eti kuweza kurekebisha wale watoto, bali tuweze kurekebisha ile tabia. Kwa sababu wewe unapohisi njaa au tumbo linauma, suluhisho sio kulikata lile tumbo na kulitupa mbali ya kwamba tatizo litakuwa limeisha. Wewe unapokuwa unaumwa na tumbo au unahisi njaa ndani ya tumbo, suluhisho sio kulikata lile tumbo, bali ni kutafuta sababu inayopelekea tumbo kuuma, na hatimaye kama ni kumeza dawa, basi tumbo linapona na linaendelea kuwepo. Sasa tatizo ambalo wale walezi wao ukimbilia kutaka kumrekebisha yule mtoto, wakati wao wanatajika warekebishe ile tabia ya huyo mtoto. Tukataja ya kwamba tafiti hiyo ilionyesha ya kwamba sababu zinazopelekea vijana kuwa na tabia ya ukora au uhuni ni sababu mojawapo ya sababu saba. Hizi ndizo sababu msingi zinazompelekea kijana hatimaye akajiingiza katika swala zima la ukora. Katika Ijumaa hiyo iliyopita, biidhnillahi alkarim, tulifanikiwa kuweza kutaja sababu tatu kati ya hizo sababu saba. Tukaahidi insha Allah wakati ujao tutakuja malizia sababu nne ambazo zilikuwa zimebakia katika sababu saba. Tulikwisha eleza sababu ya kwanza ni suu mustawa al-aish, ni ile hali ya maisha magumu. Mtoto anapopitia katika hali ya maisha magumu, maisha ya umaskini, basi usukumika yule mtoto akajikuta amejiingiza katika magurupu ambayo sio mazuri. Na pia tukataja sababu ya pili. Sababu ya pili ni kwamba vijana hawa ambao tunasema ni wahuni au ni wakora, pindi wanaposhikwa na kosa lile, basi hawaadhibiwi vile inavyotakiwa, na hatimaye wanaachiwa, wanarudi tena mitaani, wanaanza kuendelea na tabia yao ya ukorofi. Lakini hata hivyo tukataja sababu ya tatu inayopelekea vijana kuwa na tabia ya ukora ni kwamba faqdul wadhifa, ni kukosa kazi. Ikawa kijana anajiketia, hana kazi yoyote, hakuna ajira aliyoipata, basi hatimaye yule kijana huamua kujitafutia kipato katika njia za mkato, kama vile tulikwisha bainisha katika Ijumaa iliyopita. Ikawa hayo ndiyo matatu tuliyoyataja katika Ijumaa iliyopita. Kwa hiyo ikawa imebakia mambo manne katika mambo saba yanayopelekea vijana kuwa wakora. Asababu rabi, sababu ya nne inayowapelekea vijana kuwa wahuni au wakora au wakorofi, suu tarbia, ni malezi mabovu. Mtoto ameleleka katika malezi mabovu. Kwa hivyo tafiti inaonyesha ya kwamba mtoto anapoleleka katika malezi mabovu, basi mtoto yule atakuwa katika hali ya ubovu. Tulikwisha eleza kule nyuma ya kwamba mtoto ni maskini wa tabia, yaani anapokuja duniani hana tabia yoyote. Kwa hiyo anaikuhitaji wewe baba, wewe mama uweze kumpatia zawadi ya tabia. Sasa hapa itategemea na yule mlezi, atampa tabia nzuri au atampa tabia mbaya, kwa sababu yeye ni maskini wa tabia. Falmurabbuna, wale walezi ni kina baba ni kina mama, wao ndio wahusika wakubwa na wa kwanza wa kuwaelekeza wale watoto katika njia ya kheri au njia ya shari, kwa sababu mtoto anakuangalia wewe, amekuja duniani hana chochote. Kwa hiyo anahitaji wewe baba, wewe mama umuongoze lililo baya aweze kulijua na umuongoze lililo zuri aweze kulifuata. Fayahtaju alwalad ila ta'limi aladab, mtoto anahitajika kuweza kufundishwa tabia. Lakini leo kwa bahati mbaya, hao walezi hao ndio wa mwanzo wanaowapatia hao watoto tabia ambayo sio nzuri. Mtoto anapokuwa ni mwenye tabia mbaya, ni mkorofi au ni muhuni kama vile twasema, basi utapata huyo mlezi ndio wa mwanzo anayemshajiisha au kumtetea yule mtoto. Imetokezea labda mtoto yule ameshikwa kutokamana amefanya kadhaa na kadhaa. Sasa baba anajitokeza hapo, mama anajitokeza kuja kumtetea mtoto wake aliyeshikwa na tatizo fulani, anakuwa yeye ndio wa mwanzo wa kumtetea katika kasoro ile. Kwa hiyo hii ni suu tarbia, ni malezi mabaya kutokamana na wale wanaomlea yule mtoto. Utapata mzazi au mlezi amwambia mtoto wake, yeyote atakayekupiga mlipize, usikubali kuwa mjinga mjinga, mpige. Kuna mmoja alikuwa akirudi kutoka skuli anasema, mama ninapigwa sijui. Baba amwambia, sikiza mwanangu, akikupiga mpige na wewe. Sasa hivi ndivyo mtoto analelewa, eti anapewa malezi. Sasa mtoto yule naye ameambiwa hivyo, Ameenda shule amepigwa, naye kwa kuwa aliambiwa ukipiga piga, akapiga mahala ambapo sipo, yule mtoto akafa. Baadaye sasa mtoto ameshikwa, wazazi wanahitajika, mtoto asema mama, baba ndio aliniambia nikipiga nipige. Sasa hapa wazazi wale ni kutokamana wamempatia yule mtoto malezi ambayo si mazuri. Na hata utokezea wazazi wawili au walezi wale, mmoja labda anamwadhibu yule mtoto kutokamana na ukorofi aliofanya, basi anatokezea baba au ni mama anakuja kumtetea mtoto. Labda baba amekasirika, mtoto ameiba, kwa baba ameamua kumpatia adhabu. Mama naye anatokezea kuja kumtetea mtoto wake. Sasa anamtetea ili yule mtoto aendelee katika wizi. Hivi ndivyo malezi mabaya yatakapopelekea mtoto yule baadaye kuwa katika kundi la watu watundu au wakorofi. Kwa mfano pia miongoni mwa malezi ambayo si mazuri, utapata kuona leo mtoto anakuja nyumbani na kitu fulani, lakini baba au mama haulizi, umetoa wapi hii mwanangu? Mtoto anakuja na viatu leo, kesho anakuja na nguo fulani, lakini mzazi amenyamaza. Inaitwa khianatul udhma, unamfanyia khiana kubwa mtoto. Mtoto anakuangalia wewe umrekebishe ya kwamba je, yafaa hivi? Sasa leo amekuja na kiatu kipya na hukumpatia pesa, amekitoa wapi? Kesho amekuja na simu, wewe mzazi unakuwa umenyamaza. Suu tarbia, haya ni malezi ambayo si mazuri anayoyapokea yule mtoto. Au mtoto anafanya vitendo ambavyo sio vya sawa, lakini utapata yule mlezi au ni baba ni mama amenyamaza. Anaweza akamuona mtoto wake anamtusi mwingine, lakini mzazi amenyamaza. Sijui jukumu hili anamwachia nani. Au aweza kumuona mtoto wake leo amekuja ni wa kisichana, amevaa mavazi ya kushangaza, baba kanyamaza, mama amenyamaza, mtoto avaa mavazi yale ya kubana, na ni mtoto labda wa Kiislamu. Baba aenda msikitini, mama mashallah, lakini binti yao namna vile anavyovaa hakuna anayemwelekeza. Mbali na hilo, wapo vijana pia atakuijia leo amekunyolea minyoo sijui ya aina gani, amenyoa yani minyoo ambayo Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, lakini baba anaona, mama anaona, kimya. Sasa haya ndio malezi ambayo wale wazazi wanawapatia wale watoto. Watoto wanahitaji wewe uwe ndio mwongozi wao. Ndio maana tukasema al-aba'u wal-murabbuna humul mas'uluna al-awwaluna, wao ndio wenye kuhusika katika mabadiliko ya tabia watoto wao. Akiwa hivi ni baba, akiwa hivi ni hivi. Ndio maana leo mtoto akifanya jambo huulizwa ni mwana wa nani huyu, ni mtoto wa nani? Kutokamana wataka kujua reference ya yule mtoto aliyapata wapi haya malezi. Nadhani tofahamiana hapo. Kwa hivyo suu tarbia, malezi mabaya ndiyo yanayochangia pia watoto kuwa wahuni, kutokamana na wewe kama baba, wewe kama mama, ulikuwa ukiona akianza anza polepole, wewe ukanyamaza. Unaona leo anakuja na miziki fulani anasikiza, wewe kimya, kwambia anasikiza Qur'ani, kumbe ni miziki, wewe ufuatilii. Leo anakuijia na binti atembea na kijana, unamuona kabisa, wewe kama mzazi wanyamaza. Kwa hivyo mambo kama haya na ulezi kama huu utapelekea mtoto yule kukosa mwelekeo ambao hauhimidiwi mwisho wake, na hapo mzazi yule atahesabika anamfanyia khiana juu ya ulezi wa yule mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kafa bilmar'i ithman an yudayya man yaulu, yamtosha mtu kuwa ni mwenye dhambi kumpoteza, kumtelekeza yule ambaye umechukua jukumu la kumlea. Wewe umechukua responsibility ya kumlea yule mtoto, baadaye ukampoteza, ukamtelekeza, ukamwachia awe uhuru, akawa anafanya mambo ambayo si mazuri.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kafa bilmar'i ithman, yamtosha yeye ni mwenye dhambi makubwa kwa kumwachilia yule mtoto ambaye wewe umejukumika juu yake. Mbali na hilo, utaona la kushangaza, hao sasa ndio walezi hao, ni kina baba ni kina mama, wanakuja na vitu ambavyo havifai mbele ya watoto, na ikawa labda wanavitekeleza mbele ya watoto. Sasa ikiwa ni watoto ndio watekeleza, wamekuwa ni watekelevu. Ikiwa ni baba sasa ni mama, wao wanakuja na miziki, wanakuja na hivi na hivi. Sasa haya yote yanajumuika katika malezi ambayo si mazuri. Fakathiru min almurabbin, leo wengi katika wazazi au walezi hawawapatii watoto wao nasaha wala mwongozo wa maisha yao. Hebu jiulize wewe uliye na mtoto, una mmoja na wawili watatu, ni lini uliwahi kukaa nao ukawaongoza la sawa ni hili na la shari ni hili, waweze kujiepuka? Kila mmoja yuko bizi. Unajua tuliambiwa ya kwamba wazazi wengi na walezi wengi leo wanamlea mtoto kimwili. Yeye amtafutia chakula, atakula nini, atakula nini, wamlea kimwili. Lakini wengi hatuwalei watoto kitabia. Kwa hiyo kitabia atalelewa na nani huyu kitabia? Ni kweli tunapambana kuwalea watoto wetu, kuwapatia lishe bora, hayo ni malezi ya kimwili, lakini panahitajika malezi ya kitabia. Haya malezi ya kitabia mnampa vipi mtoto wenu? Kwa hivyo inahitajika wewe umpatie mtoto wako nasaha, umwelekeze lililo sawa. Famin huna yataqawwa alwalad, kwa hivyo mtoto ataweza kuimarika vizuri. Vinginevyo, ikiwa mtoto unamtelekeza, unamwacha tu anafanya vile anavyotaka, wewe ni asubuhi mpaka jioni ni chakula tu, amekula amelala, tosha. Lakini uangalie tabia gani anajifunza kwa nani, tembea na nani. Basi haya ndiyo matokeo ya hawa watoto baadaye kuwa wahuni au wakorofi. Kwa hivyo inahitajika kwa wazazi kuwalea watoto wao kimwili na pia kuwalea kitabia, kwani hawa watoto watakapokuwa na malezi ya kiakili, malezi ya kimwili vizuri, basi jamii yote itatendekea, itakuwa vizuri. Sababu ya tano miongoni mwa sababu zinazopelekea vijana kuwa na tabia ya kihuni, faqdu tarbiyatu al-imaniya, ni ukosekanaji wa malezi ya kiimani. Katika moyo wa mtoto inapokosekana roho ya huruma, roho ya imani, basi hapo itaingia hapo malezi au roho ya kishetani. Hatimaye mtoto yule atakuwa kiritimba, atakuwa na tabia ambayo sio nzuri, kwa sababu mtoto ukimkuza kiimani akaweza kumjua Allah, akajua ya kwamba Allah anamuona kwa kila analolifanya, akawa na imani na moyo wa huruma, hawezi akakaa katika kichochoro na kumsubiri mtu na kumshika kabare na kumpokonya simu au kumkata upanga, kwa sababu mtoto huyu amekuzwa kiimani. Lakini kwa kuwa hawa watoto wamekosa malezi ya kiimani na malezi ya huruma, basi ndani ya nyoyo zao mmeingia humo malezi ya kiroho ya kishetani. Imani inapoingia katika moyo na huruma na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kukaingia katika moyo wa kijana yule, falan ya'mal al-ijram, basi mambo ya ukorofi, mambo ya uhuni yule kijana hatoyafanya, kwa sababu ndani ya moyo wake kuna khashiyatullah, anamwogopa Allah. Kwa hiyo kwa kuwa anamwogopa Allah, atajibari na kujiweka mbali na mambo kama hayo. Ndio maana utaona katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amepigania swala la takwa, mtu awe na takwa, ule uchaji, uwe na imani. Hii imani ndiyo itakayokuzuia wewe usifanye hivi, Mungu yupo, usifanye hivi, utakuja lipwa. Lakini kama hili halipo, Basi wewe utakuwa na morali wa kufanya kila jambo, hata kama ni jambo ambalo ni baya. Na malezi ya kiimani, malezi ya huruma, malezi ya kumwogopa Allah hayapatikaniki isipokuwa yule mtoto ikiwa ataishi katika jamii ya kidini. Haijalishi dini gani, awe ni Mkristo, ni Mbudha, mnini, maadamu yumo katika dini na katika mazingira ya dini, basi mtoto yule ataweza kupata malezi ya kiimani na malezi ya huruma. Lakini ikiwa yuko mbali na malezi ya kidini, basi ndio maana utaona hawa vijana wengi hawakumweka Allah katika moyo wao. Ikiwa kweli wanamwamini Allah na wanamwogopa Allah, hawezi wakamkata mtu mapanga wala kumpokonya mtu kitu chake, kwa sababu anajua Allah anamuona mahala popote alipo. Lakini kwa kuwa hili halimo katika nyoyo zao, ndio maana wanatekeleza mambo kama hayo. Faala al-aba, basi inarudi kidole kinarudi kwa wazazi. Wanahitajika wazazi pia wasisahau swala la kuwaombea watoto wao dua. Wajua we unaweza kaa, hebu kaa hapo jiulize, ushawahi kuwaombea watoto wako dua? Wao au wajiombea wewe, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil, kumaliza huyo watoto waombee dua. Kwa hivyo inahitajika hawa watoto waombee dua. Dua inacheza nafasi kubwa pia kuwaongoza watoto katika malezi ya kiimani. Wewe unapoangalia katika Qur'ani utaona humo manabii wengi kuna dua zao humo ndani ya Qur'ani. Ndani mwa dua zao utaona walikuwa wakiwaombea watoto wao, wanaombea watoto wao. Angalia aya hii, Allah sema, akasema wa aslih li fi dhurriyyati. Mtu mwema ni yule ambaye ujiombea dua yeye pia usema ya Rabbi aslih li fi dhurriyyati, nisuluhishie kizazi changu, nifanyie watoto wangu wawe na islah, wawe ni wema. Na pia katika aya nyingine, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Watu wema ni wale husema, e Mola wetu mlezi, hab lana min azwajina, tupatie sisi katika wake zetu, wa dhurriyatina, na hawa watoto wetu, qurrata a'yun, kiburudishacho macho. Iwe tukimtazama mtoto macho yanaburudika. E Allah, tupatie kiburudishacho macho kwa watoto wetu na wake zetu. Dua kama hizi ziko ndani ya Qur'ani. Mbali na hiyo, mitume ambao walikuwa wakiomba zamani Allah awajalie kuwa na watoto, walikuwa wakisema Rabbi habli minas salihina, e Mola mlezi nijalie nipate watoto wema. Katika aya nyingine, waj'alhu rabbi radhiya, e Mola wangu mlezi jalia watoto wangu wawe ni watoto wenye radhi, yani ukiwatazama wenyewe unaridhika. Nabii Ibrahimu naye katika dua yake, rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, e Mola wangu mlezi niimarishe, nisimamishe swala yako na pia imarisha familia yangu juu ya utiifu wako wa ibada ya swala. Sasa nimeleta mfano wa dua hizi ndani ya Qur'ani ili mpate kufahamu kwamba nyinyi kama wazazi, kama walezi, mnahitajika pia kuchangia kwa kuwaombea wale watoto wenu dua. Unapomaliza swala, katika dua zako jumuisha, huenda ile dua ikacheza nafasi kubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema miongoni mwa dua zinazokubalika Allah uzijibu kwa haraka ni dua ya mzazi juu ya mtoto wake. Mzazi akikuombea dua mbaya itakupata hiyo tu, na akikuombea dua nzuri itakupata. Na tuna mifano mingi, lakini hatuna nafasi ya kuweza kutaja mifano ya matukio ya dua za baadhi ya wazazi walizowaombea watoto wao. Kwa hivyo sababu ya tano tumetaja hapo ni ukosekanaji wa malezi ya kiimani. Mlee mtoto wako malezi ya kiimani, basi mwenyewe huko aliko atamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya sita inayopelekea watoto kuwa wakorofi au wahuni, tafarruqul aba, ni wazazi kuachana.
Wazazi wawili wanapoachana, ima bilmaut, ima mmoja wao akafa, au bitalaq, au wakaachana kwa talaka, basi ni kama malezi yameparaganyika hapo. Ndio maana mara nyingi tafiti iliyofanywa kwa hawa vijana hawa, wengi wao ukifuatilia historia yao utapata mmoja wazazi wao, yani wazazi wao waliachana, au mmoja alikufa, hamjui baba, hajui mama yuko wapi. Sasa wameishia mitaani, wafundishwa na ulimwengu, kwa sababu wale wazazi wawili ndiyo nguzo kubwa ya ulezi wa yule mtoto. Kwa hiyo hii nguzo inapovunjika, ikawa mtoto atakuwa katika njia panda, baba amemwacha mama au mmoja kati ya wazazi amekufa, huyu mtoto huwa yuko katika hali ya hatari. Tuliwahi zungumzia kule nyuma madhara ya talaka au maafa ya talaka juu ya watoto. Maafa ya talaka juu ya watoto. Wajua wanandoa wao wanapoachana huona madhara ni kwao tu, lakini dhara kubwa huwa laenda kwa wale watoto. Ndio maana vurugu inakuwepo kubwa kwa wale wanandoa, wanalifahamu hilo. Wale walikishaachana ikawa tayari watoto wapo, mume anahangaika, mke ameenda na watoto, yule mtoto ataka kuja kwa baba, mara sijui hivi, tumana pesa, mambo yanaparaganyika. Sasa mtoto anayumba, leo anaambiwa utaenda kwa baba yako leo, kakae kule, mara utaenda kwa mama yako leo. Kwa hiyo mtoto anahangaika huku na huku. Na miongoni mwa hikma za kumfanya mtoto aleleke katika malezi yaliyo bora ni upatikanaji wa wazazi wawili. Yaani mmoja akikosekana, basi yule mtoto yuko katika hali ya hatari. Ikiwa hatopata msamaria mwema wa kumshika vizuri na kumfanya kama mtoto wake haswa, akajiona kwamba ana wazazi wawili kama vile mwanzo, basi yule mtoto anaweza akatukomea kubaya. Siku moja kuna mwanafunzi mmoja alikuwa mashallah, yani yeye mpaka wazazi walimu walikuwa wanamshangaa kutokamana na uhodari wake na ustadi wake na mpangilio wake wa kimasomo. Kazi alizopewa na mwalimu alifanya, nambari aliyohitajika kupata alipata nambari 1. Iliendelea hivyo kwa muda. Baadaye ghafla yule mtoto ikawa anaanza kubadilika, mara hamu ya kusoma, akiambiwa andika, mara sinzia sinzia darasani, jambo ambalo lilipelekea sasa walimu kushangaa na hatimaye kumuita mmoja kati ya wazazi wake. Kwa hiyo baba akaitwa, huyu mtoto wako kitambo alikuwa hivi na hivi, mbona siku hizi amebadilika, si yule wa zamani? Baba akasema, kipindi kile nilikuwa na mama yake. Wajua mama yake ndiye alikuwa akimsukuma sana na akimpatia zawadi pindi anapopasi mtihani, akimhamasisha kufanya homework, anampangilia kila kitu. Sasa leo kila akirudi anakuta yule aliyekuwa akimhamasisha hayupo, morali umeisha, na yule mtoto akawa failure kabisa kwa sababu ya kuachana ya wazazi wake. Mtoto akatendekea, akaharibika, morali wa kusoma ukaisha, akaingia mitaani. Kwa hiyo ni kisa ambacho kiko hai kabisa. Wale wazazi wanapoachana, fimbo kubwa na pigo kubwa linaenda kwa yule mtoto kabisa, na anakuwa ni mtekwa wa shetani, kwa sababu tumekwisha eleza miongoni mwa kazi ambayo shetani anaipenda sana ni wanandoa kuachana. Yaani mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano, asema yule shetani huwaita wale mashetani, akauliza, umfanya kazi gani leo? Leo nafanya hivi, mpaka wakapigana. Toka, hujafanya kazi yoyote. Na wewe umefanya kazi gani? Nimefanya mpaka akaiba. Toka, si atatubia. Mpaka anapokuja shetani mwingine useme mimi nimehakikisha nimefanya mambo mpaka wametengana, wameachana. Shetani anaposikia hivyo umuita huyu shetani mdogo, akamvalisha taji na crown ile, akamweka karibu, akimwambia wewe ndio umefanya kazi kubwa, kazi ya kuwatenganisha wanandoa. Hapo umeparaganyisha nyumba ambayo labda ingelijengwa na ikastawi, lakini vile umewatenganisha kuna mambo mengi yataharibika. Kwa hiyo miongoni mwa kazi ambazo shetani anazipenda sana kuliko hata shirki ni wanandoa wawili kuachana, mnapoachana. Kwa hiyo kuweni makini. Unaona Uislamu ulipotoa Swala la talaka iliweka mbali huko, haikusemwa tu tayari likitokezea achaneni. Kuna mikakati ya ufuatiliaji mpaka sasa. Sasa hapa imefika panahitajika wawili waachane, lakini kwa hasira, kwa haraka haraka inahitajika uangalie kama una watoto, usiwe mwepesi wa kuivunja ndoa. Wewe hebu stahimili ile ndoa kwa sababu ya uwepo wa wale watoto. Sema tu naistahimilia hii ndoa kwa sababu ya hawa watoto, vinginevyo ingelikuwa isha vunjika. Kwa hivyo watoto wanapokuwa wamekosa mama, wamekosa baba, basi wamo katika hali ya mahangaiko, na leo na kesho watajikuta sasa wanafanya mambo yasiyotakiwa katika jamii. Ndio maana unaona Uislamu ukaeleza yule atakayemchukua yatima, ikaweka pia mpangilio, usijaribu kumkaripia yatima, na pia utaratibu na fadhila ya kumlea yatima. Kumlea yatima nadhani si swala la Waislamu kuambiwa. Kwanza leo hakungelihitajika kupatikane vituo vya mayatima. Kwa nini kuna vituo vya mayatima? Kwani Waislamu wameshindwa? Wewe Muislamu akachukue mmoja na wewe kachukue mmoja, kachukue mmoja, ule kusipatikane vituo vya mayatima, ili wasijione kwamba wametengwa kijamii, wamewekwa katika grupu moja, kazi ni kusubiri misaada. Ndio maana ilielezwa hivi. Mbona zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna sijui markazi ya mayatima? Kwani Waislamu wako wapi? Hawajui fadhila ya kulea mayatima? Ikiwa mayatima wale ni 100 katika mtaa huu kuna Waislamu wangapi? Kila mmoja akasema namchukua mmoja mimi nimlee kama mwanangu. Lakini wapi? Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ana wakafilul yatim fil janna kahatain, mimi na yule anayemlea yatima peponi tutakuwa kama chanda na pete. Na yule yatima uliyemlea tangia udogoni atakuwa ni kinga yako ya moto, atakutetea siku ya Kiyama. Bimaana ikiwa utahukumiwa kwenda motoni, yeye atakuwa mtetezi wako, ya kwamba ya Allah, huyu alinilea, mzuie asiende motoni. Kutokamana na utetezi wa ile yatima unarudishwa, unaingia peponi. Ukisoma katika kitabu cha Al-Kabair, Shamsuddin Dhahabi ameeleza humo alipokuwa anaeleza kuhusu kula mali ya yatima katika njia ya haramu na fadhila ya kulea mayatima, akataja habari ya bwana mmoja mwenyewe anasimulia. Huyu bwana asema, mimi nilikuwa mtu mwovu sana, nikipenda kunywa pombe, ni mzinifu mkubwa, nafanya kila aina ati ya madhambi. Siku moja niko njiani naelekea katika maasi yangu, nalipokuwa natembea nikafika katika jaha moja, sehemu wanaporusha watu takataka, jaani kule, nikamwona mtoto mmoja wa kike mdogo aliyekuwa pale jaani anakula vyakula pale. Roho ya huruma ikaniingia, nikamuuliza nikagundua ya kwamba ni mtoto yatima. Basi nikaamua nimchukue yule mtoto, nami nilikuwa sijajaliwa kuwa na mtoto. Nikampelekea mke wangu, nikamwambia muogeshe huyu, mvalishe nguo mpya, huyu nitamlea kama mwanangu. Kwa ikawa anamlea yule yatima, na huku anaendelea katika maovu yake. Asema siku moja nimelala, mara tahamaki, nikiwa katika jozi, niko katika usingizi, nikaota niko kando kando mabahari ya moto, ziwa la moto, niko kando kando ya ziwa la moto. Ndani ya ziwa lile mlikuwemo na watu wanaadhibiwa ndani. Mara tahamaki nikaona joka kubwa limetoka ndani ya ziwa la moto linakuja kunifuata. Na mimi nilipoona hivyo nikaanza kutoka mbio, nikakimbia. Joka lile likawa kana kwamba lapeperuka, laja ili linishike linitupe katika ziwa la moto. Lakini hata hivyo nilikaza mwendo. Kule mbele mara tahamaki nikaona ukuta wa moto, yani huko ninakokwenda kuna ukuta wa moto, na joka likawa limenikaribia. Sasa nilipokaribia ule ukuta, nikatazama nyuma ili kuliona lile joka ikiwa limekaribia. Mara nikamuona yule mtoto nilimuokota duniani amesimama pale analikemea lile joka.
Joka likatii amri, likarudi nyuma, likatokomea tena katika ziwa la moto. Kisha yule mtoto akaja akanikumbatia, akamwambia hii ni kutokamana na fadhila ulivyonifanyia duniani. Asema nikabumburuka katika jozini mwangu, nikitazama kumbe niko juu ya kitanda, jasho lanimiminika. Kuanzia wakati ule nilitupilia mbali mambo ya maasi, nikatubia kwa Allah na nikashikamana na swala la kulea mayatima. Habari hii inaonyesha umuhimu wa kuwalea hawa watoto, kwa sababu wakiachiwa mitaa ndio hawa wengi wao tunawaona wakishika watu kabari. Mmoja ima ana baba au ana mama au ajui familia. Kwa hivyo ndio maana dini ya Kiislamu ikatutaka tuwashike mikono hawa watoto na tuwalee kama watoto wetu. Sababu ya saba, sababu ya mwisho ya saba inayopelekea vijana kuwa wahuni au wakorofi au wakora, musahabatu asdiqai sui, ni wao ni vijana kutembea na marafiki wabaya. Nadhani hili lafahamika, kila mmoja anafahamu. Ile kusuhubiana na rafiki mbaya basi itakupelekea wewe kuingia katika sehemu mbaya. Maskini hao mnawaona waliojiingiza katika mambo ya mihadarati nini, ni musahabatu asdiqai sui. Kilichowapelekea kule ni rafiki. Ni rafiki ndiye aliyemshika mkono akamjaribisha, jaribu bana, vuta kidogo, angalia leo nimeshika, nimembakura, nimepata simu. Kwa hiyo anamshajiisha, hatimaye yule anajikuta naye anaingia katika mambo kama hayo. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mathalu jalisi sui wa jalisi salih. Angalia mfano huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya, kahamilul miski wa nafikhul kiri, ni kama yule anayeuza manukato yani perfumes, au yule anayechomelea vyuma. Kisha Mtume akasema ukitembea na yule anayeuza miski, mafuta mazuri, utapata mojawapo kati ya mambo mawili: ima atakupaka kidogo upate harufu nzuri, au utapata harufu nzuri kutoka kwake. Ama ukitembea au ukiwa karibu na yule wa kuchomelea vyuma, utapata mawili, moja kati ya mawili: ima atakuchomea nguo zako au utapata harufu mbaya kutoka kwake. Kwa hiyo ukikaa wewe ukiwa ni mwema ukakaa na muovu, utakuwa muovu. Unajua, tuache kudanganyana eti nikikaa na muovu yule muovu atakuwa mwema. Kile kiovu ndio kinaharibu kile chema siku zote. Ukichukua kitu kizuri ukakiingiza katika, ukichukua kitu kibaya ukakiingiza katika kizuri, kinakuwa kibaya. Nitakutoleeni mfano. Mfano, nichukue maziwa katika glasi. Afwan kwa kutoa mfano kama huu, nichukue maziwa yaliyojaa glasi nikaweka huku, kisha nikachukua kinyesi kidogo nikatumbukiza humo, yale maziwa yatakuwa mazuri? Kwa kuwa maziwa ni mengi, kila mmoja atayakataa. Hata kinyesi kikiwa kidogo ukaingiza humo, yote yatakuwa mbaya. Kwa hivyo kitu kibaya kikiingia katika kizuri, hicho kizuri kinakuwa kibaya. Kwa hiyo wanahitajika watoto wajiepushe na marafiki wabaya. Unaona, siku ya Kiyama, kumbe majuto mengi ni kwa wale ambao waliotafuta marafiki wabaya. Sasa leo siku ya Kiyama wanajuta, wanalia, wanauma kidole cha majuto, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, oh laiti singelimfanya fulani kuwa rafiki. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, amenipotosha katika njia ya sawa, katika utajo, baada ya kwamba nilikuwa najua sawa, lakini yeye alinishawishi shawishi. Sasa haya ni majuto yanakuja siku ya Kiyama. Kuna aya nyingi tu zinaonesha kumbe watu wengi wanaingia motoni wanagundua ya kwamba ni marafiki ndio waliowasababisha wao kuingia humo. Tunaona Allah sema al-akhillau yawma idhin aduwwun, wale marafiki walioishi hapa duniani Siku ya Kiyama watakuwa maadui, watakuwa maadui. Illa almuttaqina, isipokuwa wale waliopendana kwa ajili ya Allah wakafanya urafiki kwa sababu ya imani. Lakini wale urafiki wa mambo mabaya, siku ya Kiyama aduun, watakuwa maadui. Akisema ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqaini, oh, laiti mimi na wewe ningelikuwa mbali kama umbali wa mashariki mbili, magharibi na mashariki. Aya nyingine Allah asema, watakuwa wanasema rabbana man qaddama lana hadha, e Mwenyezi Mungu, hao marafiki waliotusababishia haya ya sisi leo tumeingia motoni, fazidhu adhaban dhifan minan nar, e Mwenyezi Mungu wazidishie adhabu mara mbili, kwani wao ndio waliotupotosha katika njia ya sawa. Rabbana atihim dhifaini min aladhab, e Mola mlezi wapatie adhabu mara mbili, kwa kuwa wao walijipotoza wao wakatupotosha na sisi. Kwa hiyo wapate adhabu ya kupotoka wao na adhabu ya sisi kupotea kwa ajili yao. Lakini Allah atawaambia la takhtasimu ladayya, acheni kugombana hapa, mimi nilikwisha kutumieni mitume na watu mbalimbali ambao, na pia vitabu vilikuja, mawaidha yakawepo, mkaelekezwa hili lafaa, hili halifai, lakini mkaamua kushikilia hao marafiki. Likullin dhifin, nyote mtapata adhabu maradufu. Kwa hiyo unapoangalia unaona kwamba majuto siku ya Kiyama wengi wao ni kwa sababu ya usuhuba mbaya. Kwa hiyo hao vijana tunawaona wengi maskini, mwanzo walikuwa wazuri, lakini leo wamejikuta wameingia katika lindi la au grupu la hayo magrupu ambayo si mazuri kwa sababu ya urafiki mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almar'u ala dini khalilihi, kila mtu hufata tabia ya rafiki yake. Basi kila mmoja aangalie man yukhaliluhu, ni nani atakayemfanya kuwa rafiki. Zamani Waarabu walisema, niambie rafiki yako nitakwambia wewe ni nani. Akhbirni man tusahibu ukhbiruka man anta, niambie wewe, niambie rafiki yako nitakwambia wewe ni nani, kwa sababu rafiki ndiyo kioo cha rafiki. Kwa hiyo haya ndiyo mambo saba ambayo yaliyoelezwa na watafiti wa kielimu yanayochangia pakubwa mtoto kuingia katika kuwa mtundu au kuwa mkorofi au kuwa mkora. Kwa hivyo lazima mambo haya saba yasuluhishwe, ndiyo mtoto atarudi katika njia sawa. Vinginevyo ikawa tawashika tawadhibu, wanarudi hapo hapo, wewe mchape anarudi kutembea na yule rafiki, sijui mpaka haya ya tukishajua sababu, basi ni mojawapo ya suluhisho ya tatizo. Wengine wakaongeza pia shetani na wengine wakaongeza pia uchawi, lakini hayo watafiti wa kielimu hawaingizi hapo, kwa sababu aghlabu yao hawaamini mambo ya kishetani wala haamini mambo ya uchawi. Lakini wengine wakasema shetani pia anachangia pakubwa kumharibu mtoto. Kwa hivyo inahitajika wewe kumkinga mtoto dhidi ya shetani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza kumkinga mtoto na uadui wa shetani. Unamkinga tangia unapotaka kumwingilia mkeo. Kuna dua ya unapotaka kumwingilia mkeo, kuna dua ile. Ile dua ni ya kumkinga mtoto atakayezaliwa kutokana na shetani. Alafu atakapozaliwa yule mtoto anahitajika afanyiwe hakika, karamu ya hakika ni mojawapo ya kinga ya mtoto kama ilivyoelezwa na baadhi ya wanazuoni. Na pia yule mtoto kila mara uwe unamwombea dua na kushika kichwa chake ukimwombea dua za kinga, ili mradi shetani awe mbali na mtoto yule. Lakini kama haya hatuyafanyi, basi ataandamwa na shetani. Alafu siku ya Kiyama sasa kila mmoja shetani bana, shetani, kwani ulimuona? Shetani atakuuliza siku ya Kiyama, uliniona? Uliniona nilikwambia kamwibie mtu simu. Kwa hiyo leo mtu anamwibia mtu simu, shetani. Akiua ni shetani. Kila kitu ni shetani, wakati wewe hujawahi kumuona shetani. Kwa hiyo tutauliza shetani wa shetani ni nani? Na huyo shetani naye atasema ni nani? Kwa hivyo ni nafsi yako. Wengine wakataja pia uchawi. Kuna watu wanarogana. Mtoto alikuwa mzuri, maskini ameharibika kitabia, amerushiwa jini la kumfanya awe mkorofi, asikii lolote, kumbe ni majini.
Kuna wengine hawaamini hivyo, lakini wale waliosoma ndani mambo haya yapo. Kuna watu hawapendani, anapomwona mtoto fulani ana tabia nzuri anaendewa mbio, baadaye unaona yule mtoto sasa anakataa kusoma, amejiunga katika magurupu, mpaka ikigundulikana ndio huyo anachukuliwa apelekwa visomoni, baadaye mtoto anakuwa vizuri. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo yanayopelekea watoto kuwa wakorofi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Khutba ya leo ilikuwa ni mwendelezo wa khutba iliyopita ambapo tulitaja kuna sababu saba zinazopelekea watoto kuwa wakorofi au kuwa wahuni kama vile inavyoelezwa. Tukataja sababu ya kwanza ni maisha ya umaskini pelekea mtoto kuwa mkorofi. Sababu ya pili ni kwamba hao vijana hawapewi adhabu inayostahiki, kwa hivyo wanajikuta wanarudia tena katika kosa lile lile. Tukataja sababu ya tatu ni vijana kukosa kazi au ajira. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto inawapelekea wao sasa kutafuta njia ambazo sio za sawa. Sababu ya nne ni malezi mabaya wanayoyapata kutoka kwa wazazi wao. Lakini hata hivyo, sababu ya tano ni ukosekanaji wa malezi ya kiimani. Mtoto hajakuzwa kiimani, kwa hiyo matokeo sasa anakuwa haogopi la Mungu. Sababu ya saba ni ukosekanaji wa mmoja kati ya wazazi wake, ima walitengana au mmoja alikufa. Kwa hiyo matokeo yule mtoto atakuwa katika njia panda. Sababu ya saba ni ile hali ya yule mtoto kusuhubiana au kuandamana na marafiki ambao si wazuri. Hizo ndizo sababu saba, na wengine wakaongeza sheitani na pia na mambo ya uchawi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aqimis salat.